And it is
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alifanya mkutano na Rais wa Urusi Vladimir Putin jijini Moscow mnamo mwezi Februari mwaka huu. Baada ya mkutano huo, Putin alijitokeza mbele ya wanahabari na kuambia hana nia ya kushiriki vita na kwamba ameanzisha majadiliano na Ukraine. Licha ya kauli hiyo, wasiwasi wa wananchi wa Ukraine pamoja na jumuiya ya kimataifa ulikuwa mkubwa, hasa ukizingatia mnamo mwaka 2014 Urusi ilifanya uvamizi nchini Ukraine na kuchukua sehemu ya ardhi ya nchi hiyo. Mvutano baina ya mataifa haya mawili umeibuka tena mwaka 2021 na kufikia mnamo tarehe 24 Februari mwaka 2022 Urusi ilivamia Ukraine kijeshi. Sababu za Urusi kuivamia Ukraine inaelezwa ni madai ya Urusi kuchukua tahadhari za kiusalama. Kabla ya uvamizi huo, Urusi isogeza kundi la wanajeshi wapatao 100,000 karibu na mpaka wa Ukraine, hali iliyozua taharuki na kupelekea baadhi ya wananchi wa Ukraine kuanza kukimbia nchi hiyo, huku mataifa kadhaa yakitoa wito wa maridhiano ya pamoja kufanyika. Mapema baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitia saini agizo la kuwataka wananchi wake wajiandae kwa ajili ya ulinzi. Hii ilipelekea zuio la wanaume kati ya umri wa miaka 18 hadi 60 kutoruhusiwa kuondoka nchini humo. Pia wapo wanawake na watoto ambao hawakuweza kuondoka katika ardhi yao, nao hawakubaki chini ya mahandaki kujilinda, bali waliingia ndani ya uwanja wa vita, na hii ilikuwa ni sehemu ya majukumu yao ya kuilinda ardhi yao.
One, one, two, two. One, one, two, two. لا ما تقول كلام. One, one, two, two. لا.
Kila kukicha dunia inapokea ripoti za uharibifu mkubwa unaofanywa na Urusi nchini Ukraine. Wiki hii Urusi ilidhibiti kituo cha nishati cha nyuklia nchini Ukraine baada ya kushambulia kwa makombora. Zelensky amekuwa akipaza sauti kuomba Umoja wa Ulaya na Marekani kuingilia kati, huku pia akisihi serikali ya Moscow kukaa katika meza moja kuweza kutafuta suluhu kwa njia ya mazungumzo. Hakuna anayefahamu ni lini mtafaruku huu utafika kikomo, lakini tumaini la wengi ni kuona amani inarejea tena nchini Ukraine. Yoni Renatus, Fuata Nyayo TV.